Mheshimiwa Spika, kabla ya kuanza kujibu swali hili naomba kwanza nikushukuru sana kwa safari yako muhimu ulioifanya jimboni kwangu Kondoa juzi tarehe 9 mwezi wa 6. Mwenyezi Mungu akubariki na akupe afya njema sana. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Masoud Abdalla Salim, mbunge wa Mtambile, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. A. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia Aprili 30, 2018, deni la taifa lilikuwa dola za Kimarekani milioni 26,161.02 sawa na shilingi bilioni 59,480.74. B. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa deni la taifa linajumuisha deni la serikali na deni la sekta binafsi, serikali inawajibika kufanya malipo ya deni la serikali na sio deni la taifa kwa ujumla wake. Aidha, fedha kwa ajili ya malipo ya deni la serikali inatengwa kwa kuzingatia taratibu za kawaida za kibajeti kupitia fungu 22. Katika mwaka wa fedha 2016 2018, 2017 2018, serikali ilitenga kiasi cha shilingi bilioni 1262.42 kwa ajili ya malipo ya deni la ndani na shilingi bilioni 685.06 kwa ajili ya malipo ya deni la nje. Hivyo basi, hakuna fedha iliyowekwa akiba kwa ajili ya mfuko maalumu kwa ajili ya kulipia deni la taifa.
Kwanza na swali langu la kwanza kwamba deni la taifa linaongezeka na mnaendelea kukopa madeni ya masharti ya kibiashara ambayo yanapelekea sisi wa Tanzania kupata matatizo makubwa wakati mkiandaa mazingira ya kutaka kulipa deni hilo nje au kama inavyotakiwa. Sasa na ukiangalia taarifa nyingine zinaeleza kwamba bado mna mpango wa kukopa trilioni 10 bilioni 4 milioni 840 kwa ajili ya kulipa deni hilo la taifa. Nataka uniambie sasa, je, mna hali hii ya uchumi ilivyo na mkakati wenu kulipa deni la taifa mtahimili kweli au mnataka kuipeleka nchi iendelee kufilisika? La pili ni kwamba deni la taifa halijafanyiwa uhakiki, yani credit rating, ili nchi yetu iweze kujiridhisha kwamba serikali inakopesheka au haikopesheki. Sasa naomba utuambie sasa mkakati wenu wa serikali, lini mkakati wenu huu mtaufanya wa haraka ili nchi yetu ifanyiwe credit rating ili tuende hali hii iwe nzuri kama ambavyo nchi nyingine inaendelea.
Asante sana Mheshimiwa. Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Fedha na Mipango, Mheshimiwa Dr. Shatu, tafadhali.
Kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, napenda kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Masoud Abdalla kama ifuatavyo. Swali lake la kwanza kuhusu mkakati wa kulipa na kama deni letu ni stahimilivu, naomba nimwambie kwanza serikali yetu haijawahi kudefault hata mwezi mmoja katika kulipa madeni ambayo yameiva kwenye taasisi zote ambazo tumekopa, na ndiyo maana bado taifa letu limeendelea kuaminiwa na taasisi mbalimbali za kitaifa na kimataifa, na tunaendelea kukopa kwa uangalifu wa hali ya juu. Na tunapokopa, Mheshimiwa Spika, tunahakikisha mikopo yote tunayoikopa tunapeleka katika shughuli za maendeleo ya kiuchumi, ambapo tutaendelea kunyanyua uchumi wa taifa letu, na hasa tunapotekeleza azimio hili la Mheshimiwa Rais wetu la Tanzania ya viwanda, ambapo mpaka mwaka 2025 kwa uchumi wetu unavyokuwa, tuna uhakika taifa letu litakuwa ni taifa la pato la uchumi wa kati. Napenda kuliambia bunge lako tukufu kwamba kwa viashiria vyote, viashiria kuhusu ukopaji na viashiria kuhusu kulipa taifa letu, viashiria vyote hivyo bado taifa letu ni himilivu deni lake, na tayari sasa tunaendelea kwenda kwenye swali lake la pili kuhusu credit rating. Kama nilivyosema wakati tuna conclude bajeti ya Wizara ya Fedha na Mipango kwamba mkataba ule iko ndani ya ofisi ya AG na anaendelea kufanyia rating ya mwisho. Tuna uhakika ndani ya mwaka ujao wa fedha taifa letu litafanyiwa credit rating ili kujua sawa sawa na mataifa yote duniani yaweze kufahamu kwamba Tanzania ni taifa makini linaloaminiwa kiuchumi ndani na nje ya taifa letu.